Ni nini kinatokea Nepal na jinsi maandamano ya vijana yalivyopindua serikali katika masaa 24? Maandamano katika mji mkuu wa Nepal yalianza Jumatatu yakiongozwa na vijana kupinga marufuku ya mitandao 26 ya kijamii ikiwa ni pamoja na Facebook, Instagram, WhatsApp na X iliyotangazwa Septemba 4 na serikali ya nchi hiyo ya Asia. Veto hiyo ni matokeo ya uamuzi wa baraza la mawaziri uliotaka majukwaa yote kusajiliwa ndani ya siku 7 chini ya maelekezo ya udhibiti wa matumizi ya mtandao wa kijamii 2023 ambayo yalizitaka makampuni kupata leseni baada ya miezi 3, kuisasisha kila baada ya miaka 3 na kuteua mwakilishi nchini Nepal. Kwa vile makampuni mengi yalishindwa kufikia tarehe ya mwisho, Wizara ya Mawasiliano iliamuru kuzuiwa kwa huduma, ambayo nayo iliagiza watoa huduma za mitandao kuelekeza marufuku hiyo. Athari hiyo ilikuwa ya papo hapo katika nchi ambayo mitandao ya kijamii inachukua karibu asilimia 80 ya trafiki ya mitandao. Kulingana na data rasmi, Nepal ina watumiaji milioni 2.97 wa mtandao kufika Januari 2024. Kulikuwa na watumiaji milioni 13.5 wa Facebook, milioni 10.8 kwenye Messenger, milioni 3.6 kwenye Instagram, milioni 1.5 na 46,600 kwenye X. Kwa nini Generation Z wanaandamana? Katika wiki za hivi majuzi, kampeni ya Nepal Kid ambayo watoto wa wanasiasa na wafanyabiashara kwa kufadhili magari ya kifahari, kusoma nje ya nchi au likizo za gharama kubwa, inadaiwa walilipa kwa pesa zilizopatikana kwa njia ya ufisadi. Imeenea mtandaoni kwenye TikTok, Reddit na majukwaa mengine. Neno hili ambalo linatokana na upendeleo linaunganisha kuchanganyikiwa kwa jumla kwa vijana kuelekea tabaka tawala linalochukuliwa kwa fisadi na wasiowajibika wanaokubali kutawala kwa sababu ya mapendeleo na uhusiano wa kifamilia na sio kwa sababu ya sifa zao. Viongozi wa vyama vitatu vikuu, Congress na Nepal, CPN, UML na CPN, kituo cha Maoist, wamehusishwa na kashfa kutoka kwa wakimbizi wa kejeli hadi kesi za uporaji wa ardhi na utoroshaji wa dhahabu iliyoongezwa, na hili ilikuwa kesi iliyofichuliwa mnamo Julai wakati polisi walichunguza mtandao unaowapa raia wanaosafiri kwenda Uhispania chini ya kisingizio cha uongo cha kuhudhuria mkutano wa UN. Kwa waandamanaji, hii yote inaashiria mfumo wa kisiasa uliofungwa wa viongozi ambao wamechukua zamu kwa miongo kadhaa bila mabadiliko ya kweli kwa idadi ya watu, ambayo wanaita mchezo wa viti vya muziki. Kura ya turufu ya kidijitali ilikuwa chachu ya mwisho. Nyuma yake kulikuwa na miaka mingi ya kufadhaika kutokana na kudorora kwa uchumi, ukosefu wa ajira na usawa, na mapato ya kila mtu takriban dola 1300 na karibu 7.5% ya watu wanaofanya kazi nje ya nchi. Kwa vijana wa Kinepal, uamuzi ulikuwa shambulio dhidi ya uhuru wao wa kujieleza, mawasiliano na biashara ndogo ndogo. Je, serikali ya Nepal iliangukaje? Kilichoanza Jumatatu kama maandamano ya amani ya maelfu ya vijana mbele ya bunge la New Baneshwor kiligeuka kuwa ghasia, huku mamlaka ikijibu kwa uaminifu kuondolewa kwa baadhi ya waandamanaji kwenye vizuizi vya polisi. Mwitikio wa mamlaka uliongezeka kutokana na matumizi ya maji ya kuwasha na mabomu ya machozi kufyatua risasi za moto. Polisi walitumia nguvu kupita kiasi. Risasi zilifyatuliwa kichwani, moyoni na tumboni. Maandamanaji Prakash Thami aliyelazwa hospitalini akiwa na majeraha aliiambia EFE, Machafuko hayo yalienea kote nchini na kusababisha vifo vya watu 19 na zaidi ya 347 kujeruhiwa. Kulingana na data ya hospitali iliyoandaliwa na EFE, idadi ya vifo katika siku moja ni kubwa zaidi ya waathiriwa waliorekodiwa katika vuguvugu la kidemokrasia la Napel la 1990 na 2006. Endelea kufuatilia Walaz TV bila kusahau kusubscribe, kufollow Instagram, Facebook na TikTok.